Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia sote kwa ujumla wetu tukaweza kuidiriki siku hii ya leo na kujumuika kwa pamoja mahala kama hapa. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu, bali ni mapenzi na utashi wake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama mlivyotangaziwa, hii ni shughuli ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwafikia kuweza kukamilisha zoezi la hadhara kubwa ya mashindano ya Qur'an. Na hakuna yoyote katika sisi asiyefahamu umuhimu wa kushukuru. Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha ana maneno yake ambayo huwa anasema, ma kana lillahi an yaftaha li'abdihi baba shukri wa yaghliqa anhu baba aziyada. Haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfungulia mja wake mlango wa kushukuru kisha aufunge mlango wa ziada. Alipoufungua mlango wa kushukuru Allah Tabaraka wa Taala, mlango wa ziada pia akauacha wazi. Na Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa akirejea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidisheni. Kwa sababu tumefanya kitendo cha kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi naamini tutapata ziada kutoka kwa Allah, tusemeni amin. Lakini pia shughuli hii ni kwa lengo la kumpongeza Mufti kwa kazi kubwa aliyoifanya kukusanya umma katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kulitekeleza jambo kubwa la mashindano ya Qur'ani. Kwa kweli, kama wewe ni legelege, huwezi kufanikisha shughuli kubwa kama aliyoifanikisha Mufti. Na sisi kama Waislamu tunayo haki ya kumpongeza, na wala hakuna makosa katika Uislamu kupongezana. Lakini kupongeza kuliko kuzuri ni kukusanyika kama hivi, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuutaja mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadhara hii nilipewa ujumbe nimzungumze Mtume Muhammad na Qur'ani. Kuna munasaba upi baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani? Na mimi ninasema ukimzungumza Mtume ndio umeizungumza Qur'ani, na ukiizungumza Qur'ani ndio umemzungumza Mtume. Vitu hivi viwili lan yaftariqa ila yaumi yub'athun, havitoachana mpaka siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafufua viumbe. Kwa hiyo unapomzungumza Mtume ieleweke ndio umeizungumza Qur'ani. Ukizungumza Qur'ani ndio umemzungumza Mtume. Na ndio maana siku moja Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha aliulizwa na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha, tuambie, kaifa kana khulqu nabii sallallahu alayhi wasallam, ilikuwaje tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Naye mwana Aisha akasema, kana khulquhu Qur'an, tabia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Huu ni munasaba ulioko baina ya Mtume na Qur'an. Hivyo basi mahala popote anapotajwa Mtume, malaika hushuka, na malaika wakishuka mahala, Baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupatikana mahala pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Qadri, anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Pigia mstari hapa. Hutelemka malaika na Jibril katika usiku huo. Usiku gani? Ni usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha Qur'ani kutoka katika lauhi mahfudhi na kuileta katika samaa dunia. Sasa kila unapofika usiku kama huo, malaika huwa wanashuka ardhini. Lakini tunapoirejelea hadithi aliyoikhariji Imamu Muslim kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanafundishana wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa watu hao hushukiwa na utulivu, wa ghashiyatuhumur rahma, na hufunikwa na rehma, wa haffatuhumul malaika, na huzungukwa na malaika. Hapa tulivyo, sakina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipo, rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimetugubika, lakini malaika wametuzunguka. Sasa kwenye neno wahafatuhumul malaika pia pigia mstari. Ni maeneo mawili ambayo tumepigia mstari. Eneo la kwanza, tanazzalul malaikatu waruhu fiha. Sehemu ya pili, wahafatuhumul malaika. Sasa swali la kujiuliza mimi na wewe, idha kanatil malaikatu tatanazzalu fi lailati nuzulil Qur'an, ikiwa malaika huwa wanateremka ule usiku ambao Qur'ani ilishushwa, wa inda tilawati alquran, na ikiwa malaika huteremka pale inaposomwa Qur'an, afala tatanazzalu almalaikatu inda dhikri man nazala alayhi alquran, je, inashindikana malaika kuteremka pale anapotajwa yule aliyeshushiwa Qur'an? Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa pamoja na Qur'ani na Qur'ani ilikuwa pamoja na yeye, walan yaftarika ila yaumi yub'athun, na hivi viwili havitotengana mpaka siku ya Kiyama. Hivi inaingia akilini sehemu ambayo yuwatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam malaika wasiteremke? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia afala tatanazalu almalaikatu ala unasi jitama'u liyahtafilu biman nazala alayhi alquran, je, inawezekana malaika wasishuke juu ya wale watu ambao wamekusanyika kama hivi na wakafanya hafla ya kumwadhimisha na kumsifu na kumtakia rehma yule ambaye Qur'ani imetelemka juu yake? Mimbabi aula, katika mlango uliokuwa bora ni malaika kushuka katika hadhara hii, na hasa ukizingatia hadhara hii lengo ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanikisha mashindano ya Qur'ani na kumpongeza mufti wetu kwa kufanikisha hadhara kubwa ya mashindano ya Qur'ani. Tumeamua kufanya maulidi ya kumwadhimisha Mtume kwa sababu kuna munasaba baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani. Mkufunzi kutoka Azhar Sharif Misri kule ana maneno yake ambayo husema innal ashyaa tu'rafu bi sharafi almawdu', hakika mambo wakati mwingine huwa yanapata sharafu kulingana na maudhui. Hata hii Qur'ani imepata sharafu kwa sababu maudhui yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na wanawazuoni wakatuambia mashurifa alquran ala sairi kutubi samawiya allati anzalaha Allah subhanahu wa ta'ala ala anbiyaihi illa lisirrain. Hii Qur'ani haikupata sharafu dhidi ya vitabu vilivyoteremka kutoka mbinguni alivyovishusha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mitume wake, isipokuwa Qur'ani imepata sharafu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza wakasema li anna Allah subhanahu wa ta'ala anzalahu ala khairi khalqihi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hii Qur'ani ameishusha kwa mbora wa viumbe wake. Mbora wa viumbe wake si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani iliposhuka kwa mbora wa viumbe ikapata sharafu, ikavizidi vitabu vingine vilivyotangulia. Lakini jambo la pili wakasema li anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala mawdu'a al-Qur'an, amejalia maudhui ya hii Qur'ani huwa sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala, kafanya hafla ya mtume wetu Muhammad. La aqulu bi sayyidina Muhammad faqat, siwezi kusema kwamba Allah amefanya hafla ya kumtaja mtume mzima mzima, bali ihtafala wahtamma bikulli juz'i fi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Mwenyezi Mungu amefanya hafla kwa kutaja kiungo kimoja kimoja kilichoko katika mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wewe unamtaja mtume mzima mzima, basi Allah alimchambua kiungo kimoja kimoja. Lakini sio kiungo peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala bidhikri ma yataallaqu bi sayyidina Muhammad, ametaja mpaka vile vinavyofungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma katika surati Al-Mudaththir. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Ihtafala bidhikri thiyabi nabii sallallahu alaihi wasallam, amefanya hafla kwa kutaja nguo za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukasema kuna munasaba mkubwa baina ya Mtume na Qur'an. Lakini hebu njoo katika aya ya 144 katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram. Hapa fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, hebu pigia mstari. Utakuta anna Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala bidhikri wajhi nabii sallallahu alayhi wasallam, amefanya hafla kwa kuutaja uso wa mtume. Ikiwa wewe unamtaja mtume mzima mzima, Allah anamchambua. Lakini hebu njoo katika suratul Kahfi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka anhum. Piga mstari hapa, wala ta'du 'aynaka anhum, usivukishe macho yako ukawaacha hao wanaomuomba na kumwabudu Allah asubuhi na jioni. Sasa wala ta'du 'aynaka anhum, Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala huna bidhikri uyuni nabii sallallahu alaihi wasallam, amefanya hafla hapa ya kutaja macho ya mtume. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ameshuka nayo Jibrilu hii Qur'an, kashuka nayo kwenye moyo wako. Moyo wa nani? Moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, pigia mstari.
Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala bidhikri qalbi nabii sallallahu alayhi wasallam. Hapa Mwenyezi Mungu amefanya hafla ya maulidi kwa kutaja moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sehemu nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa innama yasarnahu bilisanika litakuna litubashira bihi almuttaqin. Fa innama yasarnahu bilisanika litubashira bihi almuttaqin. Anasema hakika si vinginevyo tumeifanya hii Qur'ani, tumeirahisisha hii Qur'ani kwa ulimi wako ili uwabashirie kwao wacha Mungu. Fa innama yarsalnahu bilisanika, hapa bilisanika, hebu piga mstari pia. Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala bidhikri lisani nabii sallallahu alaihi wasallam, kasoma maulidi kwa kutaja ulimi wa nani? Wa Mtume. Ikiwa wewe unamtaja mzima mzima, basi jua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kiungo chake kimoja kimoja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam nashraha laka sadrak, alam nashraha laka sadrak. Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala bidhikri sadri nabii, kasoma maulidi kwa kutaja kifua cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhi anqadha dhahrak, ihtafala bidhikri dhahri nabii, kasoma maulidi kwa kutaja mgongo wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini njoo sehemu nyingine, makadhaba alfuadu maraa, ihtafala bidhikri fuadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kasoma hafla, kasoma maulidi kwa kutaja nini? Moyo, ukiwa na maana ya uelewa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah anasema mazagha albasaru wa matagha. Allah subhanahu wa ta'ala ihtafala bidhikri basari nabii sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hafla kwa kutaja uoni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana shekhe wangu, shekhe wa mkoa, jambo lolote linapojitokeza akahisi furaha, yeye huwa anaandaa hadhara ya Mtume. Anajua kuandaa hadhara ya Mtume ni kumtukuza Mtume, na unapomtukuza Mtume ndio umeitukuza nini? Umeitukuza Qur'ani. Qur'ani ambayo ni hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hadhara kubwa hii iwe ni wasila wa kutufanya sisi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hii hadhara minal a'mali salihah, ni katika matendo mema allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo inafaa Muislamu kujikurubisha kupitia matendo haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unapokuwa karibu na Allah, ukinyanyua mikono ukamweleza Allah lolote miongoni mwa shida ulizonazo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutekelezea lile utakalomueleza. Kwa nini? Kwa sababu umekushafanya amali njema, amali ambayo imekufanya wewe uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio mahala pa kuzembea, ni mahala pa wewe kunyanyua mikono ukamweleza shida zako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khaira. Kwa kweli jambo kubwa umefanya, Mwenyezi Mungu akulipe kila kheri. Sasa baada ya maneno ya Sheikh Abu Jadawi kumweleza Bwana Mtume Muhammad na fadhila ya Qur'ani, vijana Imam al-Habshi, madrasa Imam al-Habshi, sindikizeni maneno hayo ya Sheikh Abu Jadawi wakati waumini wakiyatafakari dakika chache.